Kitu ambacho kinawaangalia Wakristo.
Is betrayal something that looks at Christians?
Je, usaliti ama katika Wakristo nao uko usaliti
Is there betrayal among Christians?
au katika Wakristo hakuna usaliti?
Or is there no betrayal among Christians?
Eske kanisani kuna wasaliti
Are there betraying people in the church?
wala hakuna usaliti?
Or there is no betrayal?
Nani anamsaliti nani?
Who betrays who?
Amen.
Amen.
Nikisikia neno usaliti, napita nasikia ndugu na ndugu,
When I think of betrayal, I start hearing person and person.
nasikia rafiki na rafiki,
I hear a friend and a friend.
nasikia watu ambao wanatumika pamoja, watu ambao wanaomba pamoja, watu ambao wanatembea pamoja.
I hear colleagues, those who pray together, those who walk together.
Haleluya.
Amen.
Kama wanasema kusaliti, inamaanisha mtu wa karibu yako au mtu wa karibu ya mtu mwingine ndiye anamsaliti, na ndio maana inaitwa usaliti, kwa sababu mtu wa mbali hawezi akakusaliti, unaweza tu ukasalitiwa na mtu wa karibu yako.
When they talk about betrayal, it means somebody close to you or somebody close to somebody else is the person that betrays them. And that's why it's called betrayal. Because a distant person cannot betray. You can only be betrayed by somebody who's close to you.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usaliti ni kitendo cha upagani.
Betrayal is a pagan action.
Msaliti ni mtu ambaye hana uaminifu.
A betrayer is a person who has no faith.
Msaliti ni mtu ambaye haheshimu neno la Mungu.
A betrayer is a person that doesn't respect the word of God.
Haleluya.
Amen.
Na kama weye ni msaliti, inamaanisha hauko Mkristo, kwa sababu Mkristo hawezi akasaliti.
And if you are a betrayer, it means that you're not a Christian. Because a Christian cannot betray.
Haleluya.
Amen.
Najua mnataka kusema lakini kuko Wakristo wengine wanasaliti wengine.
I know you want to say, but there's a certain Christians who betray others.
Haleluya. Hakuna Mkristo ambaye anasaliti mtu.
There is no Christian that betrays somebody else.
Yule yeyote ambaye anajiita Mkristo na kisha anasaliti ndugu yake na kisha anasaliti Mkristo mwenzake, yani huyo ni mpagani.
Whoever calls himself a Christian and they betray their friend and they betray their brethren, they are pagans.
Kwa sababu angekuwa Mkristo hangesaliti. Kwa sababu usaliti sio kitendo cha Ukristo.
Because if he was a Christian, he wouldn't betray. Because betraying is not a Christian action, it's a pagan action.
Usaliti ni kitendo cha upagani, na wanaosaliti ni wapagani na sio Wakristo.
And those who betray are pagans and are not Christians.
Na kama wewe ni Mkristo lakini unajua ya kwamba uko msaliti, jua ya kwamba hauko Mkristo, uko mpagani.
And if you are a Christian and you know that you are a betrayer, know that you're not a Christian, you're a pagan.
Kwa sababu Mkristo anatenda sawasawa na Kristo, anatenda maneno ya Ukristo na hawezi akasaliti ndugu yake.
Because a Christian does according to Christ and does Christ-like words and cannot betray his neighbor.
Haleluya.
Amen.
Msomaji atatusomea. Haleluya.
May the reader read
Msomaji atatusomea katika kitabu cha Zaburi
the book of Psalms
55 na mstari wa 12,
55, verse 20,
12 hadi 14.
12 until 14.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Zaburi 55 12 hadi 14. 12 nasema, kwa maana hakuna adui aliye nilaumu, kama ndivyo, kama ningevumilia, wala hakuwa yeye aliyenichukia, aliyejitukuza juu yangu. Kama ndivyo, kama ningejificha kwake. 13. Lakini alikuwa wewe mtu mwenzangu, mwenzi wangu, rafiki yangu, tuliyejuana naye sana. 14. Tulifanya shauri tamu pamoja, Tulikwenda nyumbani mwa Mungu pamoja na makutano. Amen.
Amen. We read in the name of Jesus Christ in English.
Amen.
For it is not an enemy who reproaches me, then I could bear it. Nor is it one who hates me, who has exalted himself against me, then I could hide from him. But it was you, a man my equal, my companion and my acquaintance. We took sweet counsel together and walked to the house of God in the throng. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Maandiko ninatuonesha hapa ya kwamba
The scriptures tell us here that
anasema
he says,
yule aliyenisema, yule aliyenisengenya, yule aliyenikosea hakukuwa adui.
the person who talks about me, the person who betrayed me, the person who wronged me, he was not an enemy.
Haleluya.
Amen.
Eti angelikuwa adui.
He said that if it was an enemy, amen,
Amen. Angelikuwa adui, ningejificha, ningemkimbia, kwa sababu najua ni adui, sani sana weza kunifanyia kibaya, kwa hiyo ndachungana naye.
if it was an enemy, I would have hidden myself. I would have fled from him. Because I know it's an enemy. Anytime he can do anything for me. So I will watch him.
Lakini wakati kuna kuja neno usaliti, inakuwa ni mtu ambaye hauwezi kuchungana naye, inakuwa ni mtu hauwezi kuepuka, inakuwa ni mtu hauwezi kukimbia.
But when it comes the word betrayal, it's a person that you won't know. It's somebody that you can't escape. Somebody that you can't run away from.
Na ukimkimbia wataanza kukuita we msaliti, kwa sababu hakuna mwenye anaaminia ya kwamba ule mtu mwenye uko nasema atakusaliti anaweza kukusaliti.
And if you run away from them, they'll call you the betrayer. Because nobody believes that that person who you are saying will betray you can betray you.
Kwa hiyo ukimkimbia kabla hajakusaliti, weye watakuita msaliti,
Because if you run away from them before he betrays you, they'll call you the betrayer.
kwa sababu ni mtu wako wa karibu na kila mtu anajua ule mtu hawezi akakusaliti.
Because it's somebody close to you. And everybody knows that person cannot betray you.
Lakini maandiko yanatuonesha ya kwamba huyu mtu ambaye anakusaliti ni mtu ambaye mulichangia naye mazuri, mulichangia naye kila kitu.
But the scriptures tell us that this person that betrays you is somebody that you shared goodness with. Is somebody that you shared everything with.
Inaonesha kwamba ni mtu hata mnaenda naye kanisani, ni mtu hata mnaenda naye katika maombi, lakini mtu huyu huyu anaweza akakusaliti.
It shows us that even if you go with that person in the church, even if you go with that person in prayers, but that same person will betray you.
Haleluya.
Amen.
Kumbe waenda kanisani na wao wanaweza wakasaliti.
So the people who go to church can also betray.
Haiko mimi niko nasema, mimi siko nasema nyi wenye au shie tunakiaka mkanisa tutakuwa na saliti watu.
It's not me who saying. I'm not saying that we're going to go and betray people.
Niko nasema gisi maandiko nasema, maandiko nasema huyu mwenye alinisema, huyu mwenye alinisaliti ni mtu tulikuwa naendaka naye kanisani, ni mtu tulikuwa naendaka naye kumaombi.
He's just saying what the word is saying. The word says, this person that talked bad about me, this person that betrayed me, is somebody that I used to go with to church. It's somebody that I used to go with to prayers.
Ni kusema maandiko yanaonesha kama katika waenda kanisani kuna wasaliti.
To say, the scriptures say, in those who are churchgoers, they are betrayers.
Haleluya.
Amen.
Lakini sote tunajiita Wakristo.
But we call each other Christians.
Je, usaliti ni jambo la Ukristo?
Is betrayal a Christian act?
Haleluya.
Amen.
Na kama unasaliti, je, utakuwa Mkristo au utakuwa mpagani?
And if you betray, are you going to be a Christian or a pagan?
Je, uko Mkristo wala uko mpagani?
Are you a Christian or are you an unbeliever?
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua kuko watu wengi watasema mimi siawezaka kumsaliti mtu, siawezaka kumuuisha mtu.
I know there's a lot of people who say, I have never betrayed anybody. I have never killed anyone.
Lakini kuna aina mingi za kusaliti.
But there's so many ways to betray.
Haleluya.
Amen.
Wakati mnasikilizana na mtu, wakati mko na maelewano na mtu, lakini unatenda kinyume na yale mlioyasikilizana,
When you agree with somebody, when you have an understanding with somebody, but you do not according to what you guys understood.
unaenda kinyume na mipango mliopangilia, unakuwa unamsaliti.
You don't follow the plans that you planned. You have betrayed them.
Amen. Kwa sababu haukutenda sawasawa na gisi mulisikilizana, haukutenda sawasawa na gisi alikuwa natarajia, haukutenda sawasawa na rafiki,
Amen. Because you didn't act as how you understood each other, as how they hoped. You didn't do as the friend wanted you to.
na wewe unakuwa ni msaliti.
And you become a betrayer.
Na je, utakuwa Mkristo gani wakati wewe ni msaliti?
What type of Christian will you be if you're a betrayer?
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine
There are some other people,
wanaishi katika usaliti.
they live in betraying.
Maisha yao ni usaliti mtupu.
Their whole life is betraying.
Haleluya.
Amen.
Yaani ni watu hawako waaminifu kwa kitu chochote kile.
There are people that are not faithful in anything.
Ni mtu ambaye anaweza kukosea saa yoyote ile bila kuhangaika, bila kuwaza, bila kujiuliza.
It's the same person that can wrong you without thinking,
Kwake ni mambo ya kawaida.
For them, it's something usual.
Lakini wale nao wanajiita ni Wakristo.
And those people call each other Christians.
Lakini tutakuwa Wakristo gani kama tuko tunasaliti wenzetu?
But what type of Christians will we be if we are betraying our neighbors?
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini je, wakati unasaliti
But when you betray, does it end there?
inaishia pale? Unafaidika mubile au muusaliti wako
Do you get profit from your betrayal?
na yanaishia pale, au kuna tatizo vile vile katika usaliti?
And does it end there? Or there are problems in betrayal.
Wakati unasaliti mtu unamtatiza,
When you betray somebody, you make them worry.
unamuweka katika shida, unamuweka katika kifo.
You put them in a bad situation. You put them in death.
Haleluya.
Amen.
Wewe unafurahi, unasema mimi nafanya kazi mzuri.
You are happy, saying that you have done something good.
Lakini je,
But
wewe yako inaishia pale au kuna kile kitafata?
does it end there for you? Or there's something else that will follow?
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kitaenda bure.
There's nothing that will go for free.
Haleluya.
Amen.
Chote kenye unafanya lazima utalipiwa.
Everything that you do, you pay.
Ukifanya kizuri unalipiwa, na ukifanya kibaya vile vile unalipiwa.
If you do something good, they'll pay you. And if you do something bad, you'll be repaid.
Lakini kabla hatujaendelea, acha msomaji atusomee tena Zaburi.
But before we continue, let the reader read again Psalms.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 52
Psalms 52,
mstari wa 4 na wa 5.
verse 4 and 5.
Tunasoma Zaburi 52 mstari wa 4 na wa 5. Tunasoma kwa jina la Yesu. Umependa maneno yote ya kupoteza watu, ewe ulimi wenye hila. Lakini Mungu atakuharibu hata milele, atakuondolea mbali, atakunyakua hemani mwako, atakung'oa katika nchi ya walio hai. Amena.
Amen. We read the name of Jesus Christ in English. You love all devouring words, you deceitful tongue. God shall likewise destroy you forever. He shall take you away and pluck you out of your dwelling place and uproot you from the land of the living. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kama wewe ni msaliti, mojawapo ya mambo ambayo nakungoja, mojawapo ya mambo ambayo nakusubiri ni haya ambayo wametusomea katika Biblia hapa.
If you are a betrayer, one thing that is waiting for you, one of the things that are waiting for you, is what they have read for us in the Bible.
Haleluya. Kuna watu wengine wanapenda mabaya kuliko mema, na wanafikiria ya kwamba Mungu atawaacha tu hivyo, Mungu ataacha mambo endelee vile, Mungu atawaacha waendelee kuangamiza wengine, Mungu atawaacha waendelee kuuisha wengine, na waendelee kujiita Wakristo, na waendelee kuingia kanisani, na maisha yao endelee kama kawaida.
Amen. There are people who love bad things than good things. And they think that God will just leave them like that. God will leave things to go like that. God will leave them to continue drowning others. God will continue to leave them to kill people, and they should call themselves Christians, and they should continue entering church, and their lives should go on as normal.
Lakini maandiko yanatuonesha na kusema haitaishia pale.
But the scriptures tell us and says it won't end there.
Lakini Mungu lazima atakuadhibu.
God has to repay you.
Mungu atakutosha mubile vyote vyenye unawazia njo mali yako, pale kote unawazia kuko protection yako, ile yote unawazia njo furaha yako.
God will remove you from all your things that you see is your riches. Everywhere where you see your protection. The things that you think are your happiness, God says He will snatch them away from you.
Mungu anasema atakunyang'anya. Mungu anasema atakunyangula na kutoa katika hema yako, yaani atakutosha katika nyumba yako, atakutosha katika familia, atakuweka wazi.
He will pick you up and take you from your dwelling place. He will take you from your house. He will take you from your family. He will put you
Haleluya.
open.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kuchagula au kama tutaendelea kuwa
Is to choose if we're going to continue to be people who betray others
watu wa kusaliti wengine Na usaliti ni tendo la upagani.
And betrayal is a pagan act.
Eske tutaendelea kupenda mabaya kuliko mazuri au tutabadilika tupende mazuri kuliko mabaya?
Are we going to continue loving bad things over good things? Or are we going to change and start loving good things?
Wakati unapendelea mabaya kuliko mazuri, inamaanisha vile vile uko nakaribisha mabaya zaidi katika maisha yako, kwa sababu ndio yenye unapendaka.
If you favor bad things over good things, it means that you are welcoming more bad things in your life. Because that's what you love.
So vile yote mabaya ndio napendaka, ni kusema na mabaya ndio itakujia.
Because all the things that you love is to say that also bad things will follow you.
Haleluya.
Amen.
Wakati unamsaliti mtu mwenzako,
If you betray somebody,
wakati unamsaliti Mkristo mwenzako, unayaona ni maisha ya kawaida, unaona ni mambo ya kawaida, unaona ni tendo la kawaida, lakini halina tendo la kawaida kwa sababu litakurudia, na wakati litakurudilia itaanza kuwa ni matatizo.
if you betray your fellow Christian, you see that it's a normal life. You see that it's normal things. You see that it's a normal act. But it's not a normal act. Because it will come back to you. And when it comes back, it will be problems.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wakati unasikilizana na mtu, wakati mtu anakutumainia, wakati mtu anaaminia ya kwamba uko ndugu na uko rafiki, lazima umuoneshe ule undugu na ile urafiki
That's why when you agree with somebody, when somebody has faith in you, when somebody believes that you are a neighbor and a friend, you should show them that brotherhood and that friendship
katika matendo mazuri, katika kutomsaliti.
in good acts, without betraying him.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Kama wewe ni ndugu, kama wewe ni Mkristo mwenzangu, kama wewe ni mtu wa karibu, na kuwa na kutumainia na kuaminia na kusema niko pamoja na Mkristo mwenzangu, kwa hiyo najua ya kwamba mambo yote tutapanga pamoja, fasi yote tutatembea pamoja, na mambo yote yataenda sawa sawa
If you are a neighbor, if you are my fellow Christian, if you are a close person, I have trust in you and I believe in you. And I say that I am among a Christian because I know everything that we plan together. Everywhere that we'll go, we'll go together. And everything will go accordingly
na jinsi Wakristo wanapashwa kwenda.
to how Christians are supposed to go.
Haleluya. Lakini wakati unatenda tofauti,
But if you do opposite,
inakuwa unanisaliti.
you have betrayed me.
Haleluya.
Amen.
Kusaliti sio tu ile wakati unasaliti mtu unamuuisha, lakini na ile wakati pia unatenda tofauti na mlivyosikilizana, unatembea tofauti na mlivyosikilizana, unakuwa pia msaliti.
Betraying is not the only time where you kill the person, but it's also that time you go against what you have planned. You walk against how you have planned. You are also a betrayer.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usaliti usingoje tu wakati unauisha mtu, lakini hata kwa mambo madogo madogo watu wanasaliti wengine, Wakristo wanasaliti wengine.
Therefore, betrayal shouldn't only wait for when you start killing somebody, but even in small acts, people betray others. Christians betray others.
Na kama wewe ni mojawapo ya wasaliti, anza kujua ya kwamba wewe ni mpagani.
And if you are part of the betrayers, know that you are a pagan.
Na kama wewe ni mpagani, lazima tangia leo utubu na umwamini Yesu, ili usiwe tena msaliti, lakini uwe mtoto wa Mungu, uwe mtoto wa Kristo, uwe mfuasi wa Kristo, utembee sawasawa na Kristo.
And if you are a pagan, from now on, you should repent and believe in Christ, so that you should stop being betrayed. But you should be a child of God, a child of Christ, a follower of Christ. Walk according to Christ.
Kwa sababu katika usaliti hakuna uaminifu, kuna uongo, kuna uuaji, na hayo yote ni matendo ya upagani, ni matendo ya uovu, ni matendo ya muovu.
Because in betrayal, there is no faith, there is lying, there is killing, and everything. All of those are pagan acts, are bad acts, they're acts of Satan.
Haleluya. Na hatukuamini ili tukuye kuservire muovu.
And we didn't believe so that we can come and save the devil.
Hatukuamini kwa ajili ya kufanya kazi ya shetani.
We didn't come here to do the work of Satan.
Tuliamini kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
We believed so that we can do the work of God.
Na kufanya kazi ya Mungu haitakuwa usaliti, na katika usaliti hakuna kazi ya Mungu.
And to do the work of God shouldn't be betrayal. And in betrayal, there is no work of God.
Sasa kwa nini tumeamini na tumeamini nini kama sisi tunaweza tukasaliti wengine?
So why have we believed? And what have we believed if we can betray others?
Haleluya.
Amen.
Najua nataka kusema bale tu abayayuaka tu Yesu.
I know you want to say that, oh, those people have not known Christ.
Mtu mwenye alishakayua Yesu
Somebody that has known Christ cannot betray.
aweze akasaliti. Haleluya.
Amen.
Kuna kujua Yesu na kuna kuamini Yesu.
There is to know God and there is to believe in God.
Kuna watu wengine wanamjua Yesu lakini bado hawajaamini.
There are some people who know God, but they have not believed.
Wanatembea naye, wanakula naye, lakini ni wasaliti.
They walk with Him, they eat with Him, but they're betrayers.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana katika kanisa
That's why in the church,
Katika wale ambao wanajiita Wakristo kunakuwa watu ambao ni wasaliti kwa sababu hawajamwamini Yesu.
Among those who call themselves Christians, there are people who are betrayers because they haven't believed Christ.
Wanaimba, wanacheza kwa jina la Yesu, lakini bado hawajamwamini, kwa sababu wangemwamini wangekuwa waaminifu, na kama wao ni waaminifu hawangekuwa wasaliti.
They sing, they dance in the name of Jesus, but they have not believed him, because if they had believed him, they would have been faithful. And if they are faithful, they shouldn't be betrayers.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kabla hatujaendelea, acha msomaji atusomee katika kitabu cha Mathayo
Before we continue, let the reader read for us in the book of Matthew
26
16,
mstari wa 14 hadi 16.
16,
26, 26.
26, 14, 16.
26.
Tunasoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura yake ya 26 mstari wa 14 hadi wa 16. Tunasoma kwa jina la Yesu. Wakati huo mmoja wa wale tenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makohani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakamupimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Amen.
Amen. We read in English in the name of Jesus Christ. Then one of the 12, called Judas Iscariot, went to the chief priest and said, "What are you willing to give me if I deliver him to you?" And they counted out to him 30 pieces of silver. So from that time he sought opportunity to betray him. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa ni
This was
Yuda ambaye alikuwa mmojawapo ya wafuasi wa Yesu Kristo.
Judas, who was one of the followers of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema alikuwa anatembea na Yesu Kristo.
It's to say, he was walking with Jesus Christ.
Alikuwa anafundisha na Yesu Kristo.
He was teaching with Jesus Christ.
Wanakula pamoja, wanalala pamoja.
They were eating together and sleeping together.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni mtu mwenye alionana na Yesu, ile wanaitaka macho kwa macho.
This was somebody who met Jesus eye to eye.
Haleluya.
Amen.
Alionana na Yesu macho kwa macho.
He met Jesus eye to eye.
Hakumsoma katika maandiko, hakumusikia wanahubiri, lakini alimuona macho kwa macho.
He didn't read about him in the scriptures. He didn't hear his preachings, but he saw him eye to eye.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema alimgusa na mwili, kumwili na mkono yake hivi.
He said that they even touched his hands.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Alitembea na Yesu, walilala pamoja, walienda mlimani pamoja,
He walked with Jesus. They slept together. They went to the mountains together.
lakini alishindwa kuwa Mkristo.
But he failed to be a Christian.
Haleluya.
Amen.
Alishindwa kuwa Mkristo pamoja na kuwa aliishi na Kristo kwa muda mrefu.
He failed to be a Christian, even though he lived with Christ for a long time.
Ni kusema kuna watu wanaishi kanisani kwa muda mrefu, wanaenda kumaombi kwa muda mrefu, wanaingia kanisani kwa muda mrefu, lakini walishakashindwa kuwa Wakristo.
It's to say that many people live in the church for a long time. They go to prayers for a long time. They enter church for a long time. But they have failed to be Christians.
Lakini wanakuwa wanawazia wanakuwa Wakristo.
They think that they are Christians.
Lakini kwa sababu hawajakuwa Wakristo,
But because they are not Christians yet,
matendo inashindikana pake na waonesha kwamba wao sio Wakristo.
their actions are failing and they're showing them that they're not Christians.
Haleluya. Unaweza kufanya sambula miaka mingi, unaweza kufanya sambula miaka mrefu, lakini kile kenye kiko ndani yako lazima mwisho kitakuonesha, lazima mwisho kitakuangusha.
You can pretend for many years. You can pretend for a long time, but what is inside you, it should show you, and it will cause your downfall.
Haleluya.
Amen.
Unaweza sema mimi nakuwa Mkristo, kuhubiri na hubiri, kuimba na imba, Haleluya.
You can say that I'm a Christian. To preach, I preach. To I sing. Amen.
Lakini kile kenye kiko ndani yako
But what is inside you,
siku moja kitatoka nje, na wakati kinatoka nje ndo itaonekana kweli kama ulikuwa ni mfuasi wa Kristo
one day it will come out. And when it comes out, it will show truly if you were a follower of Jesus Christ
au haukukuwa mfuasi wa Kristo.
or you weren't a follower of Jesus Christ.
Ulikuwa Mkristo au ulikuwa mpagani.
Were you a Christian or were you a pagan?
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wanasema tutawajua kwa matendo.
That's why they say we'll know them by their acts.
Haleluya. Kwa sababu matendo yako ndio itapimwa.
Amen. Because your acts are the ones are going to be measured.
Alafu bakitia matendo yako mzani, ikienda hivi banaangalia, ikienda hivi banaangalia.
And if the scale goes this way, if it goes this way, they will see.
Habataangalia kile kenye unasema, habataangalia kujifanyisha kwako, habataangalia kuimba sana wala kuhubiri sana, lakini bataenda banakusanya ile matendo yako, banaweka kumunzani, banaangalia ni ya wapi iko na kilo kushinda ya wapi.
They won't see what you're saying. They won't look at your pretending. They won't look at how you sang or how you preach. But they will gather all your acts and they'll put on the scale and they'll see which one weighs more than the other.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kama wewe ni mtenda maovu,
If you are a wrongdoer,
kama wewe ni msaliti,
if you are a betrayer,
amen, Mungu atakuacha vile.
amen, God won't leave you like that.
Usaliti wako utakufuatilia
Your betrayal will follow you
hadi na kizazi chako.
until your generations.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi najua kuna wengine watasema tuko katika neema,
I know there are some people who say we are in grace.
mambo ya kizazi na mazambi kufuatiliana vilishakaisha.
The sins follow each other in generations have ended.
Haleluya.
Amen.
Lakini acha nikupe mfano kidogo, au nikuulize, je, batoto ngapi au batu ngapi unajua wanaitwaka Bayuda?
But let me give you a little example. Or let me ask you. How many people and how many children are called Judah?
Amen.
Amen.
Batu ngapi unajua wanaitwaka Bayuda?
How many people do you know are called Somebody will give birth to a child and they look in the Bible and then let me see the servants of God, those who walked with Christ, those who did Christ's works.
Yaani mtu anazala mtoto wake, anaangalia mu Biblia, anasema niangalie watumishi ya Mungu, batu wenye walitembea na Yesu, batu wenye walifanya kazi ya Mungu, alafu mtoto wangu nimuite ile jina. Ni bangapi wanaitwa Bayuda?
And then let me call my child that name. How many people are called Judah? Judas.
Kwa wadogo sana.
Bale ni wadogo sana. Kwa nini?
They are very small. Why?
Ni kwa sababu matendo au kitendo alichokitenda wakati ule kilimfuatilia mpaka leo.
It's because the act that he did at that time followed him until today.
Hakuna mtu anataka aitwe Yuda, hakuna mtu anataka kuita mtoto wake Yuda.
There's nobody wants to be called Judas.
Ni kusema kile unatenda leo, kikuwe kizuri wala kibaya, kitakufuatilia milele na milele.
Nobody wants to call their child Judas. It means what you do today, whether it's bad or good, it will follow you forever.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Mtu alitembea na Yesu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, lakini akashindwa kuokoka.
Somebody who walked with Christ for a long time, for many years, but failed to be saved.
Ule ule Yuda
That same Judas
ndiye akamsaliti Yesu Kristo, akamsaliti Mwokozi wake, akamsaliti mwalimu wake, akamsaliti rafiki yake.
was the person who betrayed Jesus Christ. The person who betrayed his Savior. He betrayed his teacher. He betrayed his friend.
Haleluya.
Amen.
Yesu wakati konaongelea habari za kusalitiwa kwake,
Jesus, when he was talking about his betrayal,
banafunzi hawakuvielewa mzuri.
the disciples didn't understand it well.
So bo banajiangalia, banajua biko groupe moya, biko ekipe moya, bote ni bandugu, bote banachangia, banakuwa naangalia wakati biko wanaomba, banaangalia kabote banaingia kiroho, kila mtu anapaza sauti, alafu banaangaliana banasema hapana, mshibe nye tunaombaka hivi, mshibe nye tunafundishaka hivi.
They look at each other and they think they're one group, they're one team, they're all brethren, they all share. They look at how they used to pray and how they will all enter the spirit and how everybody will shout. And they look at each other and they say, no. Among us who pray, who preach,
Yesu iko sawa vile hauko na vielewa mzuri.
Jesus, it can be that you're not understanding well.
Ayo naweza sema mwaba watu kuko mtu mwenye anaweza kukusaliti.
Maybe you can say those people, maybe
Habakuona kama au habakuwazia kisi banakuwaka kama kunaweza toka mtu mwenye anasaliti Yesu.
they didn't see that. They didn't think that how they are, that there will be somebody who will betray Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kumbe mule ndani kuko mtu ambaye bado hajaamini.
They didn't know that Somebody who hasn't believed, they're still pagans.
Bado yeye ni mpagani, pamoja na kutembea na Yesu,
Regardless of him walking with Christ, regardless of him praying, but he is a pagan.
pamoja na kuomba naye, lakini yeye ni mpagani. Amen.
Amen.
Wanafunzi akasema hapana, mambo ya kusaliti labda kama ni mtu mwingine, na kama ni wa mbali maana hata kusaliti jushi tuko hapa.
The disciples said no. The matter of betraying, maybe somebody else. Maybe somebody who's far that will betray you.
Sasa atakusaliti jeshi tuko karibu yako hapa.
How would they betray you and we are next to you?
Kama ni kusalitiwa lazima awe mtu wa karibu. Na shie isi tuko hapa hakuna mtu anaweza kusaliti.
Nobody can ever betray you while we're there.
Wakasema tuambie
They said, tell us,
nani anaweza akakusaliti?
who will betray you? Who can betray you?
Nadhani kila mtu alijiangalia kwanza, mie ndio mimi naombaga sana kwanza mbele.
Everybody looked at each other. I'm the one who prays the most.
Sasa havitawezekana. Ule ndio anapazaka sauti sana.
It can't be possible. That's the person who shouts a lot.
Ule ndio anapigaka magoti sana. Ule ndio anarukaka rukaka.
This is the person who kneels down a lot.
Sasa mwenye atasaliti ni nani?
That's the person who jumps. So who will betray?
Haleluya.
Amen.
Mwimbaji aliimbaka akasema,
The singer sang and said,
kikukulacho
the thing that eats you,
kiko nguoni mwako.
it's in your clothing.
Haleluya.
Amen.
Ulishavala kiatu na mko kalijiwe mkiato vile unatembea.
Have you ever worn a shoe and there's a stone inside?
Hautatoa hata kwenye uko.
You can't even walk from where you are.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Ni kusema balikuwa ni grupe, balikuwa ni timu moya, lakini katika ile timu yao
It's to say that they were one group, they were one team, but among them,
mulikuwa kalijiwe mkiato, kwa gisi timu haingetembea lazima.
there was one stone in the shoe that the team could not go forward.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akasema
Jesus said that
mtamuona, na ule mwenye mtaona tunachangia naye.
you will see. And the person that you see us sharing with, you see the betrayers,
Haleluya. Unaona basaliti anajifanyaka yeye ndio rafiki sana.
they will make themselves like a true friend.
Msaliti anajifanya yeye ndio ndugu sana.
They will make themselves like a true friend.
Haleluya.
Amen.
Wajiulize, mwale wanafunzi wote, huyu msaliti ndio mwanafunzi mwenye alikuwa anakula musaani moya na Yesu Kristo.
You should ask yourself, in all those disciples, this betrayer is the disciple that used to eat in one plate as Jesus.
Yesu akasema kusema mumujue, mtaangalia ule mwenye atachopeka musaani moya na mie, aseme jua ule njo.
Jesus said, for you to know him, you see the person who dips in the same plate as me. That's the person.
Haleluya.
Amen.
Oro mwenye munakula naye sahani moya.
The same person that you're eating one plate with.
Wejiulize, batu ni ba mingi, bageni ni ba mingi, unagabula chakula, lakini unachagula umoyo, nasema aba kila mtu tunaweza kumpa sahani yake, lakini huyu yeye kwa sababu ya heshima yake, kwa sababu namjua na kumwaminia, najisikia tu lazima tuchopeke musupu moya, tuchopeke musaani moya naye.
There are so many people. There are so many visitors. You distribute the food. But you pick one person and say, I can give everybody their own plate. But this person, because of her the respect, because I know him and believe him, I see that I should share the same plate as him.
Kisha mtu sawa ule tena ndio anaenda na kusaliti.
And that same person is the same person that goes and betrays you.
Amen.
Amen.
Ndio maana wakati unasikia neno usaliti, kitu najua ni ndugu na ndugu, mtu wa karibu na sio mtu wa mbali, na ndio maana inaitwa usaliti.
That's why when you hear a word to betray, you should know it's brother and brother, somebody who's close and it's not a faraway person. And that's why it's called betrayal.
Lakini sisi kama vile Wakristo hatungepashwa kuwa wasaliti, au katika Wakristo hakungepashwa kupatikana mtu ambaye anaitwa msaliti, kwa sababu msaliti au usaliti ni kazi ya muovu na sio kazi ya Kristo.
But us as Christians, we shouldn't be betrayers. Or among Christians, there should not be a person who betrays, because a betrayer or a betrayal is the work of the devil and not the work of Christ.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati wewe ni msaliti, usifikirie ya kwamba mambo yanaishia pale, usifikirie ya kwamba hautaadhibiwa, usifikirie ya kwamba hautaregrete usaliti wako.
But if you are a Christian betrayer, you shouldn't think that things end there. You shouldn't think that you will not be repaid. You shouldn't think that you won't regret your betrayal.
Lazima utajuta,
You will regret.
lazima utaadhibiwa.
You will be repaid.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi tembea na Yesu Kristo, hauwezi kuwa kanisani miaka na miaka, kisha mwisho ujikute unamsaliti.
You can't walk with Jesus Christ. You can't be for many years. And in the end, you should find yourself betraying him.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi mpaka leo wanamsaliti Yesu Kristo kupitia matendo wanayoyatenda.
There are so many people until today, they betray Jesus Christ through their works, the Work that they do.
Sio tu kwamba Yuda alimsaliti na leo hakuna watu wengine wanamsaliti.
It's not only Judas was the betrayer, and today there's no betrayer.
Watu wengine leo wanamsaliti Yesu Kristo wakati hawayatende yaliyo mapenzi ya Kristo.
There are many people today that betray Jesus Christ when they don't do the works of Christ.
Kwa sababu wakati wewe ni Mkristo, Kristo anatumainia, Kristo anapenda kuone unatenda matendo ambayo inamupa utukufu.
Because when you are a Christian, Christ trusts and loves seeing you doing his work that gives him glory.
Na wakati yoyote unatenda kinyume na mapenzi ya Kristo, kinyume na neno la Mungu, kinyume na Ukristo, naona kuwa na msaliti Kristo.
And every time you do something against his liking, against his word, against Christianity, you are betraying Christ.
Haleluya.
Amen.
Mimi najua Wakristo wa mingi tunasemaka, donc ukisikia tu Yuda unamsikia tu mtu mbaya tu sana, kwa sababu yeye alimsaliti Yesu Kristo.
I know so many Christians say that if you just hear Judas, you see a bad person because he betrayed Jesus Christ.
Unakuwa haubielewe kwa nini unaweza ukamsaliti Yesu Kristo wakati shi tunampenda Yesu sana, wakati shi tunamwabudu, tunamtukuza kila siku usiku na mchana.
You don't understand it. How can you betray someone? When we love him so much, when we glorify him, when we worship him every day, night and day,
Je, Yuda alianza ye aje kumsaliti?
how did Judas start betraying him?
Lakini na sisi pia katika au kupitia matendo yetu tunamsaliti Yesu Kristo.
But us too, through our works, we betray Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usipotenda haki, usipotenda yaliyo mema, usipotenda yale ambayo yanamupa Mungu utukufu, wewe unaitwa msaliti.
When you don't do right, when you don't do what is good, when you don't do what gives God glory, you are called a betrayer.
Kwa sababu wakati unaamini na kubatizwa kwa jina la Yesu, unafanya kontra na Yesu Kristo, unafanya kontra na Mungu na kusema ya kwamba ya zamani na acha, na leo kwa sababu ninaamini lazima nitakuwa mwaminifu.
Because when you believe and be baptized in the name of Jesus Christ, you do against him and you contradict him. And to say that I have left that, and because I have believed, I should be faithful.
Na mwisho unatenda tofauti na uaminifu, na mwisho unatenda uovu, na mwisho unatenda dhambi, na mwisho unateta, na mwisho unatukana, na mwisho unasema uongo.
And in the end, you contradict yourself. And in the end, you do bad. And in the end, you do sin. And in the end, you gossip. And in the end, you swear. And in the end, you lie.
Haleluya.
Amen.
Uongo sio kitendo cha Ukristo.
Lying is not a Christian act.
Matusi sio Ukristo.
Cursing is not Christianity.
Haleluya.
Amen.
Na kama wewe unajiita Mkristo, lakini haya yote yangali yanakutawala,
And if you call yourself a Christian, but all these things are still ruling over you, know that
jua ya kwamba umemsaliti Yesu Kristo.
you have betrayed Jesus Christ.
Yaani wewe na Yuda muko sawa.
It means that you and Judas are the same thing.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati unamtendea ndugu yako ubaya,
When you do something bad to your brethren,
wakati unamuua na kumuuisha binadamu mwenzako,
when you kill your fellow human,
haleluya, jua ya kwamba nawe pia uko msaliti sawasawa na Yuda, na hukumu zenu zitakuwa zimoya.
amen, know that you too are a betrayer, just like Judas. And your judgment will be the same.
Ndio pale wanasema hakuna zambi ndogo na zambi kubwa,
That's how they say there's no big sin or small sin.
hakuna zambi ya zamani na zambi ya imasiku.
There's no sin that is more.
Ile zambi Yuda alitenda kile wakati, ukiitenda leo na weye lazima utaadhibiwa sawasawa na alivyoadhibiwa.
That same sin that Judas did at that time, if you do it now today, you'll be judged accordingly.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Acha msomaji atusomee pale pale kwenye kitabu cha Mathayo 26 pale pale mstari wa 47 na 48.
Let the reader read for us in the book of Matthew 26, 47 and 48.
Amen.
Amen.
Tunasoma Mathayo 26 mstari wa 47 hadi 48 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa yenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. Amen.
Amen. We read in the name of Jesus Christ. And while he was still speaking, behold, Judas, one of the 12, with a great multitude with swords and clubs, Came from the chief priests and elders of the people. Now his betrayer had given them a sign, saying, "Whomever I kiss, he is the one. Seize him." Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tulisema ya kwamba ukisikia neno usaliti, unasikia ndugu na ndugu, unasikia mtu wa karibu,
As we said, that if you hear the word betrayal, you hear brother and brother, you hear a close person,
mtu mnayeomba naye, mtu ambaye ulikuwa unafikiria ni mwaminifu,
somebody that you prayed with, somebody that you thought was faithful.
ndio mtu atakaye kusaliti.
That's the same person who betrayed you.
Lakini ni jambo la kujilinda na kuepuka sisi kama Wakristo.
But it's a matter of protecting yourself and to escape as Christians.
Haleluya.
Amen.
Na kama jinsi tulisema, kusaliti mtu
And like we said, to betray somebody is not because it's not just killing them,
sio tu unamuuisha, lakini hata matendo yale unaona ni madogo madogo, lakini sio matendo maaminifu kwa ndugu yako, ile nayo ni usaliti.
but even the small acts, the small unfaithful acts, that is also betrayal.
Haleluya.
Amen.
Ile nayo ni usaliti.
That is also betrayal.
Mtu wa karibu ndiye atakaye kusaliti.
A close person is a person that will betray you.
Yuda akawaambia, huyu mtu naweza nikamtoa kwenu, lakini mtanipa nini?
Judas told them, this person I can give him to you, but what would you give me?
Wakamwambia tutakupa franga.
They told him, I will give you money.
Sasa sijue kama labda na franga nazo hizi ni maproblem.
I don't know if money is also another problem.
Haleluya. Tunazitafuta usiku na mchana, lakini franga nazo ni shida.
We look for it day and night, but money is also a problem.
Yuda yeye alikuwa muweka hazina wa grupe yao.
Judas was the treasurer in that team.
Haleluya.
Amen.
Watu wanatoa sadaka, wanatoa cha kumi, yeye ndio alikuwa anabeba.
People would give offerings and their tithes, and he would keep them.
Haleluya.
Amen.
Wakristo tujilinde, Wakristo we Wakristo.
Christians, let's protect ourselves. Let us be Christians.
Haleluya.
Amen.
Tumemwamini Yesu Kristo, tumeamua kuamini na kubatizwa kwa jina lake, tumeamini kumufata.
We have believed Jesus Christ. We have decided to believe and to be baptized in his name. We have decided to follow him.
Lazima tutende kama alivyo Yesu Kristo, tutende kama tulivyoamini.
We should do what he wants of us. We should do what as we have believed.
Haleluya.
Amen.
Chochote kile
Whatever.
kisikutoe au kisitutoe katika imani, chochote kile kisitupotoshe.
Nothing should remove us from the faith. Nothing should lead us astray.
Sijue kama Yuda aliangalia kaona mfuko ya sadaka inaanza kuvimba.
I don't know if Judas started seeing the offerings getting bigger.
Haleluya. Wakristo wa waaminifu.
Christians, let's be faithful.
Unajua kuko mtu mwingine kama unamuwekesha, mlikuwa bandugu tu, mlikuwa be, mlikuwa barafiki, lakini wakati unamuwekesha kitu fulani, maprobleme zinaanza.
There are some people that if you keep something, you'll be good friends. But when you ask them to keep something, problems begin.
Yaani inakuwa sawa vile ulienda kumuwekesha buadui.
It's like you went to keep enemy.
Yaani anaanza kukuwinda kwa sababu umemuwekesha. Anaanza angalia kile kitu ulimuwekesha, anaanza waza anaweza kakutoa namna gani ili kile kitu abakie nakyo.
Looking for how. They start seeing how they can take you out so that they can steal that thing.
Nadhani labda Yuda naye aliangalia kaona mfuko ya sadaka inaanza kuvimba, akasema hapa watu mimi naweza bakule zifrangai.
And that's how Judas saw how the offering started growing. And then he asked, how can I eat this money?
Haleluya.
Amen.
Akasema hapana.
He said, no.
Kusema nibeba hiki kamfuko labda inalomba nimtoe shefu wabo.
If I want to take this thing, I
Nikitoa shefu timu inabomoka. Timu ikibomoka mimi nakula sadaka.
need to bring out the leader.
Haleluya.
Amen.
Kumbe haujui ya kwamba
You don't know that.
unataka kukula haramu.
You want to eat haram.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati
There's certain things that you plan.
unapanga ubaya kwa ajili ya mtu mwingine, unapanga ubaya kwa ajili ya mali ya mtu mwingine, unapanga ubaya kwa ajili ya maendeleo ya mtu mwingine, alafu Mungu anageuza vile vyenyewe ulijipangia, alafu vinafanyika kwako.
You plan bad for somebody. You plan bad because of somebody else's wealth. You plan bad because of somebody else's success. And he turns those things and it will happen to you.
Haleluya.
Amen.
Basi Yuda bakamuuliza, ule mtu tutamuyua juu pale kwa watu mingi mingi na tunaona wote wanafanana fanana.
They asked him, how will we know him? Because there's just so many people and they all look the same.
Usaliti ni tatizo.
Betrayal is a problem.
Mtu ambaye hauwazie, mtu mwenye unawazia anaweza pigana kwa ajili yako, mtu mwenye Unawazia anaweza kuponya maisha yako, mtu mwenye unawazia anaweza kukusaidia, mtu mwenye unawazia ndiye msaada wako,
Somebody that you didn't think. Somebody that you think will fight for you. Somebody that you think will heal your life. Somebody that you think will help you. Somebody that you think is your helper.
ndiye anakusaliti.
It's the same person that betrays you.
Haleluya.
Amen.
Yuda akawaambia kwamba ule mtakayeona na mubusu.
Judas tells them that the person that you see me kissing.
Haleluya.
Amen.
Eske unaweza kumubusu mtu wa mbali yako?
Can you kiss somebody who's not close to you?
Unaweza kumubusu mtu asiye wa karibu yako?
Can you kiss somebody that's not close to you?
Na mtu ambaye unamubusu ni mtu wa confiance, mtu wa karibu yako, ni mtu wako.
And the person that you kiss is somebody that is close to you. It's a person.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yuda kwa sababu ya kutookoka, kwa sababu ya upagani ambayo ilikuwa ndani yake, aliamua amtoe au amsaliti Yesu Kristo ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu.
But Judas, because of not believing, because of the paganness that was inside him, he decided to betray Jesus Christ, who was his close person.
Haleluya.
Amen.
Nadhani alikuwa anafikiria kusema,
I believe that he was thinking that
huu baba mimi naona anafanya kama miujiza mingi mingi, na wale watu biko wanamtafuta, niko na tufrango hapa mumufuko tulisha yala, kumbe na ile 30 yabo nayo nikikula, ubaba atabatoka tu hapo.
this person, I see that he does so many miracles, and those people are looking for him. I see that the money in the pocket is full. And if I even that 30, they will just catch him.
Ubaba habatamkamata, lakini nakula.
They won't be able to catch him, even though I eat it.
Kuna watu wanasaliti wengine kwa sababu ya tamaa.
There's some people who betray other people because of jealousy.
Haleluya.
Amen.
Alitamani vipande 30 vya fedha ili amtoe.
He wanted 30 pieces of silver so he can take out.
Wejiulize, mtu anakubali kutoa mtu kwa ajili ya vipande 30 vya fedha?
Somebody accepts to betray somebody because of 30 pieces of silver.
Ye kitu anaangalia tu ni zile franga, haone maisha ya mtu mwingine, haone thamani ya maisha ya mtu mwingine, haone ya kwamba anakosea.
What he's only seeing is that money. He's not seeing the life of somebody else. He's not seeing the value of the life of somebody else. He's not saying that, he's not seeing that it's wrong.
Kenya anaangalia tu ni zile franga. Meje zote azikula wakati ulisha kumsaliti mtu.
He's only seeing the money. And you eat it when you've already betrayed that person.
Unaweza kusaliti kwa sababu ya tamaa ya kitu fulani, na kisha ile kitu hautakikula,
Can you betray them? Because of wanting something. And that's something you don't eat.
wengine ndio wanakikula.
Somebody else eats it.
Amen.
Amen.
Ndio maana wakati sisi ni Wakristo lazima tuyatende yaliyo bora, kwa sababu yale mengine yote
That's why, because we are Christians, we should do what is good. Because all those other things
sio matendo ya Ukristo na hayamupe utukufu Ukristo.
are not Christian acts. They don't give God glory.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Akasema yule nitakaye mbusu, yaani ule mtu wangu wa karibu ndiye ninaamua kutoa.
He says that the person that I'll kiss, the person who's close to me, is the person that I accept to trade.
Mkristo angepashwa kuwa ni kimbilio la Mkristo mwenzake.
A Christian should be the refuge of another Christian.
Mkristo angepashwa kuwa ni kimbilio la wapagani.
A Christian should be the refuge for the pagans.
Mkristo angepashwa kuwa ni kimbilio ya mtu yeyote mwenye iko na shida na matatizo ili apate kusaidiwa.
A Christian should be a refuge for anybody who has problems so that he can be helped.
Lakini wakati wewe ni msaliti, je, watu watakukimbilia tena namna gani?
But if you are a betrayer, do people seek you for refuge?
Na kitu unapashwa kujua ni kwamba kama wewe ni msaliti, mtu wa kwanza anaanza kukuogopa, na mtu wa kwanza mwenye anaanza kukuita msaliti ni yule mtu ambaye umemsaliti ndugu yako kwake.
And something you should know that if you're a betrayer, the same person that will start to fear you, and somebody will start to call you betrayer, is the same person that you have betrayed your brother for.
Haleluya. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Wakati unafanya usaliti, unafanya usaliti na mtu fulani ambayo naita ni mtu wa siri, kwa sababu usaliti unafanyika katika siri.
When you do betray, you betray with someone else that you say this is my secretive person. Because betrayal is done in the secret.
Haleluya.
Amen.
Usaliti unafanyika katika siri.
Betrayal is done in the secret.
Yaani mtu wako wa siri ndio mnafanya naye usaliti.
Because your secret person is the same person that you are betraying other people to.
Alafu kumbuka ya kwamba yuyu ambayo naye msaliti naye vile vile ni mtu wako wa siri, kwa sababu hauwezi ukamsaliti mtu asiyekuwa wa karibu yako.
But remember that the same person that you are betraying is the person of your secretive person. Because you cannot betray somebody that is not close to you.
Na ujue sasa ya kwamba wakati unamsaliti huyu ndugu wako wa siri, Kwa huyu ndugu yako mwingine mwenye unaita wasiri, huyu ambaye uliyesaliti ndugu yako kwake ndiye mtu wa kwanza hawezi kukuaminia maisha yake mazima.
And you should know that when you have betrayed sacred to a person, to your other sacred person. That person that you betrayed your brethren for is the same person that will never believe in your life.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye umesaliti ndugu yako kwake ndiye mtu wa kwanza na kuita msaliti.
The same person that you have betrayed your close friend for is the same person that will call you a betrayer.
Ndiye mtu wa kwanza ataanza kukuogopa.
It's the same person that will start fearing you.
Ndiye mtu wa kwanza hawezi kukuaminia kwa kitu chochote kile, kwa sababu wewe siye mwaminifu.
It's the same person that cannot believe you in anything because you are not faithful.
Kwa sababu ataanza kusema kama uliweza kusaliti ndugu yako kwake,
Because you start saying, if you are able to betray somebody for me,
je, ye mwenye haiko ndugu yako utamfanya ye ikibidi kumsaliti?
so me who is not your brethren, what will you do for me if you need to betray me?
Haleluya.
Amen.
Ni kusema wakati unasaliti mtu, kuna wakati unawaza ndio napata rafiki mpya,
It's to say that when you betray someone, it might you think that you have received a new friend
ndio naanza urafiki mpya, lakini haiko vile, kwa sababu huyu rafiki ulikuwa naye mbele umemsaliti kwa rafiki wa mpya, alafu rafiki wa mpya ataanza kusema kama ulimsaliti ndugu yako wa zamani, ndugu yako wa karibu na rafiki wa zamani, itakuwa je mi rafiki yako mwenye tunamaliza na wewe mwaka tu moya, miezi 6, ikibidi kunipanda chini kunitafuna tafuna tu kunaisha.
and you have started a new friendship. But it's not like that. Because the friend that you had before, you have betrayed him for that friend. And the new friend will start saying, if you could betray your old friend, your close friend, your true friend, so how will it be if somebody, for me who we have spent that time, you could even chew me?
Yaani we hautakuwa tena mwaminifu kwa mtu yeyote ule.
It means that you will not be faithful to anyone.
Haleluya. Kama unashindwa kuchunga uaminifu wako kwa ndugu yako mwenye ulikuwa naye kwa muda mrefu, mukiaminiana, ukipoteza ile uaminifu
If you can't keep your faithfulness to somebody who you were with for a long time, believing each other, if you lose that trust
kwa sababu ya kumsaliti kwa mtu mwingine, kwa hiyo we hautakuwaka tena mwaminifu kwa mtu yeyote, kwa sababu ule ndugu ndio wa kwanza ataanza kukutangaza, ndio wa kwanza ataanza sema ule baba ni msaliti.
because of betraying him for somebody else, you'll never be trustworthy to anyone. Because that person is the same person that will start announcing you, that will start exposing you that you're a betrayer.
Haleluya.
Amen.
Mtu yeyote akitafuta kukuja kwako kwa ajili ya msaada fulani, kwa ajili ya uaminifu fulani, ule ule mtu ndio ataanza kubambia msiende kule.
Anybody who tries to come to you because of a certain help, because of a certain trust, it's the same person that will start telling them that you shouldn't go there.
Ule ule namjua ni msaliti, na atawaambia niko na epreve, kwa sababu iko naye.
I know him, he's a betrayer. And you start telling them that I have proof.
Wewe umemuuzisha ndugu yako.
Because he does. You have told him.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kusaliti inakuharibu kabisa, inaharibu uaminifu wako, kwa sababu usaliti ni saini ya kukosa uaminifu.
Therefore, betrayal truly destroys you. It destroys your trust. Because betrayal is a sign of a lack of trust.
Wakati wa Kristo ni waaminifu, wala Wakristo wangepashwa kuwa waaminifu.
Because Christians are faithful. They should be faithful.
Haleluya.
Amen.
Lakini acha tusome tena kidogo hapa
But let's read a little bit.
mstari wa 24 pale pale katika kitabu cha Mathayo 26.
24, verse 24. Matthew 26, verse 24.
Mstari wa 24 tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Amena.
Amen. 26 na mstari wa 24.
We read in the name of Jesus Christ.
Amen.
The Son of Man indeed goes just as it is written of him. But woe, 40. We read in the name of Jesus Christ. Then he came to the disciples.
26, 24.
26, 24. Read in the name of Jesus Christ. The Son of Man indeed goes just as it is written of him. But woe to the man by whom the Son of Man is betrayed. It would have been good for that man if he had not been born. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhani msomaji wa Kiswahili atarudilia.
Ninarudilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwana wa Adamu aenda zake kama Ilivyoandikwa, lakini ole wake yule, ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Katika kufurahia usaliti wako, katika mwanadamu kufurahia ya kwamba amemsaliti mwanadamu mwenzake.
In being happy because of betrayal, in rejoicing in the fact that you betrayed somebody else.
Haleluya.
Amen.
Lakini maandiko yanatuonesha hapa ya kwamba ingelikuwa heri asingezaliwa, kwa sababu kile kitu kinataka kumupata,
But the scriptures tell us that it would have been better if he wasn't born. Because the thing that's about to happen to him
haleluya, si cha mchezo.
is not of play.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema kama wewe ni Mkristo, kama wewe unamuomba Mungu, kama wewe unaingia kanisani kila wakati, unamuomba Mungu usiku na mchana, lakini wewe ni msaliti, maandiko yanasema heri haungezaliwa.
It's to say that you're a Christian. If you pray to God, if you enter church every time, you pray to God morning and day, but you're a betrayer. The scriptures say that it's good if you were not born.
Kwa hiyo kama wewe ni msaliti, lazima tokea leo uachie hapo, kwa sababu kile kitakachokupata,
So if you're a betrayer, you should know that from today, you should leave that behind. Because what will follow after that, amen,
haleluya, yani utaangamia.
means that you will drown.
Na haungezaliwa kwa sababu ya kuangamia, ungezaliwa kwa sababu ya kuishi, ungezaliwa kwa sababu ya kuishi kwa muda mrefu, ungezaliwa kwa sababu ya kumuona Mungu, ungezaliwa kwa sababu ya kumtumikia Mungu.
And you were not born so that you could drown. You were born so that you could live. You were born to live for a long time. You were born to see Christ. You were born to live for Christ.
Lakini kama umeamua na kama umekuwa msaliti, maandiko nasema heri usingezaliwa, kwa sababu kile kitakacho kukupata.
But if you have decided that you're going to be a betrayer, the Bible says that it's better if you were not born. Because what is going to happen to you?
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord again.
Ni kusema pamoja na kuwa tunaingia kanisani, pamoja na kuwa sisi ni Wakristo,
It's to say that together, regardless of being in church, regardless of being Christians, amen,
haleluya, kuna matendo ambayo yanahitajika ili kukamilisha Ukristo wetu.
there are some acts that need for you to verify your Christianity.
Haleluya. Kwa sababu kama mtu anaweza tembea na Yesu Kristo kwa miaka fulani, alafu Yesu tena arudilia aseme ya kwamba ni heri ule mtu asingezaliwa, maanake hapa kuko shida.
For if somebody can walk with Jesus Christ for a certain amount of years, and Jesus says that it's better if that person wasn't born, there is a problem.
Maanake hapa nalomba kujichunguza.
You need to reflect on yourself.
Maanake hapa nalomba matendo yetu tuyaangalie mzuri.
You need to look at your actions.
Haitoshe kuwa tunatembea na Yesu, haitoshe kuwa tunaingia kanisani, haitoshe kuwa tunahubiri na kuimba, lakini kile ambacho kinatosha ni matendo yetu ambayo itakuwa ni matendo ya uaminifu, kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo ambaye ni mwaminifu.
It's not enough to just walk with Christ. It's not enough to enter church. It's not enough to sing and preach. But what is enough is your word, your actions. That will be faithful actions because you have believed Christ Jesus, who is faithful.
Lakini anasema hivi, itakuwa ni ole wake yule atakayefanya nini?
But he says that woe to them who will betray Jesus Christ.
Atakayemsaliti mwana wa Adamu. Haleluya.
Amen.
Kwa maneno mengine, ole wake kwa yule atakayemsaliti mtu mwenzake.
In other words, woe to the person who will betray somebody who's next to them.
Ole wake mtu atakayemsaliti ndugu yake.
Woe to the person who's going to betray his brethren.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima tutaadhibiwa
We will be judged
na lazima tutaangaika na lazima tutaangamia
and will suffer and we will drown
kama tusipotenda
if we don't do
matendo ya uaminifu, kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo ambaye ni mwaminifu.
the faithful works. For we have believed Jesus Christ, who is faithful.
Lazima na sisi pia tuwe waaminifu, na Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Therefore, we too should be faithful. May God bless you all. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord again.
Tunashukuru sana kwa neno lako mtumishi.
We thank